Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Naam, habari yako mwanamichezo, habari yako mtazamaji wa PMTV. Tupo na Mwalimu Yanga. Leo tumemfuata huku huku mtaani kwake, yani kijiweni kwake, sehemu yake ya kujidai na kujitamba. Tumekuja kuzungumza naye hapa. Tayari wananchi wanakuambia wao focus na nguvu yao kubwa ni kuelekea ndani ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho, yani CRDB Bank Federation Cup kule mkoani Tanga dhidi ya JKT Tanzania. Sijajua kwa nini, ila wao wanasema wanaenda kucheza na Mshenga. Na kazi ya Mshenga wametuambia kwamba ni kupeleka salamu. Huko afisa habari wa klabu ya Young Africa Ali Kamwe anakuambia mshakunaku kwa jina lingine. Sijajua anamaanisha nini zaidi, ila nipo na mwalimu hapa, nataka nizungumze naye mengi zaidi, aniambie matumaini yao wakiwa kama mashabiki wana imani gani na timu yao, lakini tunaelekea ukingoni wa ligi kuu soka Tanzania bara, wana yapi ya kuyazungumza. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Wakati huo PMBet wanaendelea kuambia kwamba jisajili sasa hivi ndani ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama www.pmbet.co.tz. Mwalimu,
Niambie. Mzima.
naona nyumbani upo leo.
Rais wa makumbusho, hii makumbusho yote.
Wewe bwana, wewe ndo rais wa makumbusho mwalimu, una
Yes. Na gofa langu lile pale. Lile pale.
Mwangatawa?
Somo ngata lile pale linajengwa. Gorofa langu Mm.
Lile jipya. Mwalimu ana gorofa huko makumbusho. Nadhani tunaijua thamani ya makumbusho sasa hivi. Ukiulizia tu kiwanja pengine unaweza kusema ngoja nirudi kwanza.
Ni kweli.
Hongera bwana.
Asante, karibu. Uona sana wanayanga matajiri mno.
Kumbe mna hela na Yanga?
Sisi ni matajiri kuliko klabu yoyote.
Kweli?
Ndio maana utamkuta hata mdhamini wa klabu ya Yanga ana magorofa karibia 30. Pale Posta anao sijui 20, Kariakoo anao 10. Anapangisha tu watu.
Vitu vya kawaida kwenu.
Yes, vya kawaida, lakini mabosi wa timu zingine wanakuja kupanga katika ofisi ya mabosi wa Yanga. Ndio yetu ndio tofauti.
Kumbe wanapanga?
Yes, wanapanga. Nenda pale Posta ukamwangalia amepanga ofisi mpaka leo.
Kumbe
Sisi Yanga bosi wetu ana magorofa 20. Unahangaika kutoka hapa si Salamanda, kutoka hapa si Unani, kutoka hapa Salamanda, ukienda pale si China Plaza, si ndio? Bosi wao wanakuja kupanga.
kwenye magorofa yenu.
Yetu sisi ndio tofauti yetu sisi na wao.
Sawa. Mwalimu, mimi nimetoka huko nilipotoka. Leo naona hali ya hewa ya mtandaoni wanasema kwamba kuna jambo moja tu la kitaifa. Mpaka mama ametoa mchango wake, ametoa kama serikali imetoa ndege kuelekea pale Morocco kwa ajili ya mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Simba anaenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania. Nimeona comment nyingi sana mtandaoni kwamba hili jambo ni la Watanzania wote, sio Simba peke yao. Mimi nataka nikasema mwalimu inabidi aniambie ni kweli Watanzania wote tunaungana kwa ajili ya jambo hili mmoja la wekundu wa Msimbazi?
Kwanza jambo moja tuweke sawa. Kwanza tumpongeze mama kwa kazi kubwa aliyoifanya. Pamoja na watu kupewa hiyo ndege, lakini viongozi wao wamekuwa kama mawinga na mawakala.
Ndio.
Ni ukweli wa Mungu, wamekuwa mawinga na mawakala.
Kwa nini? Kwa nini?
Nchi hii fedha halali za Kitanzania ni Tanzania shillings.
Ndio.
Lakini kuna watu wanachangisha wanachama wao waandishi wa habari kwa dola. Yaani tafsiri haraka haraka wanatukana utawala wa nchi hii.
Hey.
Yaani kiuchumi iko hivi. Ukichukua fedha za kigeni za nchi hii, yani fedha za kigeni ukachukua ndani ya nchi yako ukapeleka nchi nyingine, kiuchumi maana yake unaamua kudondosha uchumi wa nchi yako. Unanielewa? Sasa hiyo ni form 5 ambao anasoma economics anaweza kaelewa. Yaani fedha za kigeni zinatakiwa ziwe nyingi ndani ya nchi kuliko kuchukua fedha za kigeni ndani ya nchi na kupeleka nchi nyingine. Sasa hilo unaonekana ndugu zetu hawajaona, ndio maana nikasema amekuwa mawakala kama mawinga. Lakini tuachane nalo. Jambo kubwa sasa hivi ajenda ya nchi ni kombe kubwa la CRDB Federation. Hilo ndio kombe kubwa.
Hey.
Yes, ukiwa bingwa wa CRDB Federation unapata heshima na hadhi ya kushiriki mashindano ya kimataifa katika msimu unaokuja.
Ndio.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Ukiwa mshindi au ukishika nafasi ya pili. Kwa kuna mtu anaweza akashika nafasi ya pili CRDB Federation kuwa akapata nafasi akaenda mashindano ya kimataifa. Kwa ni kombe kubwa na nina hadhi. Na ili uweze kimataifa ni lazima huku ndani ufanye vizuri.
Hawezi kwenda kimataifa kama ndani hujafanya vizuri. Kwa katika makombe ambao hufanya vizuri, maana yake kombe moja hapo na CRDB Federation pamoja na ligi kuu Tanzania bara NBC. Kwa ukifanya vizuri katika mashindano ndio unapata nafasi kwenda mashindano ya kimataifa. Si unanielewa? Ndio maana tukasema kombe ya CRDB Federation ni kubwa kuliko kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu katika kombe la shirikisho barani Afrika
Kombe la CRDB Federation
kombe la CRDB Federation ni kubwa na ni kongwe kuliko kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiwa bingwa au nafasi ya pili ya kombe la shirikisho unapata nafasi kwenda mashindano ya kimataifa.
ndio,
Ukishika nafasi ya pili kombe la shirikisho barani Afrika au pati nafasi yoyote ya kushiriki kombe lolote, aidha klabu bingwa aidha shirikisho barani Afrika. Kwa unajua kwa kuwa thamani ya shirikisho halina heshima kubwa, kwa sababu heshima yake kubwa unatengeneza namna gani?
ila lina heshima kubwa sana pia
Heshima inaanzia nyumbani. Yaani mafanikio yanaanzia nyumbani ili utengeneze heshima huko. Nimekuambia kwa mfano, hii leo ikitokea yakatokea wenye mpira wao wakasema mwaka huu tunahitaji mtu aishika nafasi ya kwanza aende kabingwa barani Afrika kwenye ligi NBC.
kwenye ligi
Alafu akasema mtu aliyeshika aliyekuwa bingwa wa CRDB Federation aidha nafasi ya pili aende kwenye kombe la shirikisho. Huku wewe katika CRDB Federation umeshia nusu finali. Na huu una kombe la shirikisho barani Afrika umeshika nafasi ya pili. Huyo mtu atapata nafasi kwenda mashindano ya kimataifa? Hawezi kupata nafasi. Kwa tafsiri kombe la CRDB Federation ni kubwa kuliko kombe la shirikisho, kwa sababu inakupa njia ya kwenda huko. Bila hili kombe manake huko hauendi. Kwa tafsiri manake ni kubwa. Lakini kipili shirikisho CRDB Federation au shirikisho la kombe la hili la Tanzania, yes, limeanza miaka mingi kuliko hili.
la CAF. Okay.
Imeanza miaka 70, hili limeanza mwaka 2003.
Kwa hiyo mwalimu, unataka kusema nyinyi hata kama ingetokea mpate tena nafasi ya kushiriki kombe la shirikisho la CAF msingeenda?
Kwanza ili ujue msingi wa kwenda shirikisho ni lazima ushike nafasi ya tatu ligi ya kwako. Yaani unataka kuwaambia Watanzania na mashabiki wa Yanga wasiwe bingwa ligi kuu, wasiwe bingwa CRDB Federation, ili ashike nafasi ya tatu aende shirikisho. Hakuna binadamu mwenye akili mama atakubali hiyo nafasi.
Okay.
Hata wenyewe hao wenyewe ni kwa sababu tu ni mchango wa Yanga ulisababisha ndo aende huko. Yanga alichokifanya ni kimoja. Yanga alichohakikisha kuwa amemfunga Simba bao 7, kampiga 5, kampiga 2 ili ashike nafasi ya tatu.
Kwa hiyo ni mchango wenu kumbe upo.
Yaani sisi bila Yanga hawasingeenda shirikisho, kwa sababu sisi ndio tumemfanya aende ashike nafasi ya tatu.
Hali ya hewa hiyo wanasema bwana
Hii mvua sasa uzani misumari uzani mashabiki wa Simba sasa wametamvua.
ndo ina, wanasema ndo ina baraka hii. Bwana unanipeleka mbali sana huko.
So vipi tuona?
Wanasema mvua ni baraka, ndo mnyama pengine akafanya vizuri.
Ndio nakwambia, yani hii mvua ameenda mashabiki wa Simba baada ya kuambiwa kuwa CRDB Federation ni kubwa kuliko kombe la shirikisho. Hilo la kwanza. Kwa nimekuambia sisi ndio msingi tumewatengenezea wao waende kombe la shirikisho baada ya kuwafunga mwaka jana. Kwa mafanikio yao ya shirikisho fainali manake yamechangiwa na Yanga baada ya kumfunga. Kwa tafsiri kama Yanga asingemfunga Simba, manake Simba angeenda katika kabingwa angeshia robo fainali kama maisha yake. Kwa mchango wa Yanga inapaswa mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba wanapocheza fainali kuwa kumbuke kuna mtu nyuma ambaye amewasaidia kufika pale, ambao ni Yanga Sports Club.
Mwalimu, dua yako ni ipi? Lakini nimekuuliza mwanzo kabisa hapa. Simba wanaenda katika fainali kombe la shirikisho ambalo wewe umelizungumzia pengine ni kombe dogo.
Dogo.
Mimi niko nasubiri tumalizie mwenyewe.
Ni kombe dogo, sio kama kombe, ni kombe dogo. Na kombe ambalo halina maana yoyote.
Sawa.
Kwa mfano, nakupa mfano mzuri. Nakupa mfano mzuri.
Kwa hiyo kumbe shirikisho ni kombe lina maana yoyote.
Ni kombe dogo na halina maana yoyote. Nakupa mfano mzuri.
Kwa hiyo nyinyi hampaswi kujipongeza kwamba mmechukua medali yake
Swali zuri sana Moza. Moza, swali zuri sana. Sisi tuitengeneza hivi. Baada ya Engineer Hersi Said kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, akapeleka ajenda mbili katika kamati ya utendaji ya CAF kama akiwa rais na anasimamia vilabu vyote Afrika.
barani Afrika.
Yes, akapeleka ajenda mbili. Ajenda ya kwanza akasema kuone kombe la shirikisho miaka ya nyuma anatoka TP Mazembe anatolewa Vipers anakuja huku kwenye shirikisho. Unanielewa? Anatoka Monastiri kuna kabingwa barani Afrika anakuja huku kwenye shirikisho. Kwa hawa watu ambao wametoka kwenye kabingwa wakija shirikisho wanakuja kuonea. Ndio maana SB Berkane mwaka SB Berkane 2022 SB Berkane bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho barani Afrika anatolewa na Monastiri ambaye alitoa one kabingwa. Si unanielewa?
Kwa maana yake kwa una usawa kuna kombe la shirikisho. Injinia kama mwenyekiti wa vilabu vyote akasema ni lazima tutengeneze usawa wa kombe la shirikisho. Akafanyaje? Akafanya jambo la kwanza. Jambo la kwanza akasema kombe la shirikisho tokeo taratibu kuanzia nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 100 katika ligi ya kwake anapata nafasi ya kushiriki mashindano ya shirikisho. Lakini vile vile injinia akasema kuna vilabu vishatokea Tanzania vinashindwa na Afrika, vinashindwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, injinia akasema mwaka jana vilabu vyote ambavyo vinashiriki mashindano hatua za mwanzo wanapewa dola 50,000.
Okay.
Yes, Costa ameenda mpaka Angola.
Ndio.
Amepewa dola 50,000 na engineer S kwa sababu ndio ameweka huo mkakati. Kwa mchango wao wote huo, manake ametengeneza nani? Engineer. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa baada ya kufanya hivyo engineer manake akatengeneza msingi namna hiyo. Kwa sisi miaka ambayo tunashiriki tulikuwa ni mabingwa wa nchi. Tuletwa kwenye kabingwa, umeelewa? Tukatoka kwenye kabingwa tukaja huku.
Ndio.
Tumekuja huku tukakutana na vitimu vya shirikisho, ndio kila mmoja kiponde, mtu anapigwa nyumbani ugeni kwa sababu tulisajili.
Ah, bwana mwalimu.
Ndio.
Mlikutana na vitimu, yani vidogo vidogo vikuwa hadhi yenu.
Yes, kwa sababu sisi tulisajili kwa ajili ya kabingwa barani Afrika. Tukakutana, ndio. Tukakutana vitimu ambavyo vimesajili kwa ajili ya shirikisho. Mtu anapigwa nyumbani ugenini.
Ila mkuchukua kombe.
Sio kuchukua kombe. Ndio hiyo ambao ambapo itokea tu, sisi tumeshinda away finali.
Ndio.
Umeelewa? Tumeshinda away. Tulivyoshinda away maana yake ni nini? Ndio hiyo marekebisho ambayo msimu huu unaokuja, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said anaenda kurekebisha. Ulaya ambao wenye maarifa walitutangulia, hii kanuni ya goli away washaiondoa.
Goli la ugenini.
Yes, imebaki katika Afrika. Sasa engineer kama mwenyekiti ndo kazi yake kurekebisha hiyo mifumo ambao mwaka huu, mwaka naamini goli la ugenini itakuwa palipo, kwa sababu Yanga kwa sababu alishinda ugenini na aggregate ni 2-2. Kwa Yanga alistahili hata kwenda kwa penalty au kwa bingwa, kwa sababu yeye amefunga nyumbani kwake goli moja, wale jamaa kupata goli.
Ila walifunga kwako mbili.
Walifunga kwa 2-1, sio 2, 2-1. Kwa mimi kwako mimi nimepata goli, wewe umeshinda kupata goli. Hapa kwangu na mimi nimepata goli na umepata. Kwa tafsiri ya haraka haraka Yanga ni bora kuliko Usma. Ndio maana hizo kanuni ambao amekwambia matangulia Ulaya wameziondoa. Lakini kwa sababu engineer ndo mwenyekiti na mimi naamini ni mwelevu msomi na amekuja kurekebisha mpira wa Afrika, engineer atafanya hiyo kazi kurekebisha hii mifumo ya goli away. Kwamba Ulaya ameondoa, imebaki kwa Afrika. Ndio maana kama uliangalia finali, kaangalia ile message ya Yaya Toure alizungumza, kaangalia message ya Didier Drogba alizungumza, akasema Afrika bado kuna ukatili la goli away, lakini wazungu wameondoa kwa sababu Didier Drogba amecheza Ulaya, Yaya Toure amecheza Ulaya. Kwa maana yake kwa Ulaya hivyo vitu ameviondoa, lakini kwa Afrika ni bado vipo. Ndio maana tukasema hii ni kazi tu, ni ndogo tu ya mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ni kama alivyotengeneza msingi wa watu kwenda shirikisho, ni kama alivyotengeneza msingi kwa watu ambao vilabu vyote kushiriki mashindano ya kimataifa unapata dola 50,000 kwa ajili ya kushiriki. Kakazi hiyo ambayo amefanya engineer, naamini anaenda kuheshimisha mpira wa Afrika kuondoa kwa goli away. Hilo ambao ndio imesababisha leo tuko hapa.
Sawa bwana mwalimu. Mimi nimekusikiliza bwana, nimekuelewa vizuri. Lakini bwana mtani anasema yeye ataleta kombe. Wewe medali unayo, ila kombe analileta nyumbani. Mwalimu, nimekuona unatembea na mambo sasa hivi ya orodha bwana. Mambo yenyewe nasikia sasa hivi yashaanza kuvuja vuja. Mara sijui Mpanzu deni watu wanakaa nao kwa mkopo na naona mmelijia juu sana hili. Wengine wanasema kwamba pengine mnamvuta vuta.
Sasa hii tunazungumza na PMTV. Na mimi niliwaambia viongozi wa Simba kama wako very smart katika hili, kwa sababu hii hoja mimi niongea na wakala wake anaitwa Nestori.
Wakala wa elimu Mpanzu.
Yes, niongea na wakala wake na niongea na babake mdogo. Umeelewa? Nilisema Elia Mpanzu yuko Simba kwa mkopo. Nimezungumza hiyo klipu miezi 4 iliyopita. Amekuja kwa mkopo wa miezi 6. Leo hii, sikiliza. Leo hii anazungumza, anatoka ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi wa Simba. Anasema alimsainisha miaka 2 ndani. Kuulize.
Mwenyekiti yule.
Mwenyekiti ni Mangungu. How?
Naye alizungumzia kwamba naye ana mkataba.
Na Mangungu amesema, Mangungu alivyobanwa na chombo kimoja cha habari, akusema kutaja hiyo kwa sababu anajua, kwa sababu ni mwenyekiti ndio amemsainisha.
Ndio.
Yeye nataka nimpe homework. Try again, nataka nimpe homework. Awaambie Watanzania, awaoneshe mkataba ambao unasaini, sio kusimama. Kuna kina Kisugu ashapiga picha na Mpanzu amesimama. Yeye picha ambayo anaonesha amesimama.
Wamekaa wanasainishana.
Yes, eti mtu amesimama anasema aoneshe saini ambayo amesainisha, kwa sababu tunafahamu mwenyekiti wa Simba ni Mangungu, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ni Mo Dewji.
Ndio.
Ndio kweli ya Mungu. Yeye ni mjumbe. Yaani kama Simba mjumbe anaweza kumsainisha mchezaji, tafsiri yake maana uongozi umeoza. Lakini nataka ni prove me wrong. Ili Watanzania wanione kama mimi ni muongo au ni mkweli. Aoneshe mkataba wa Mpanzu kama ni miaka 2. Na mimi akionesha wewe unakuja kuchukua milioni 10. Nakwambia kweli. Sikiliza, Mpanzu amesaini miezi 6. Ametoka timu ya Ventures ya kule kwao Kongo. Mimi najua. Amesaini miezi 6, unaolimpa dola 50,000. Sasa ili tuonekane mimi nizungumza hivi vitu, hao wanakuja kurudia.
Hadi hela unaijua walompa. Ndio.
Yaani hivi nimezungumza kuja kurudia, na wameona jambo kwa sababu wamemuona wakala wake Nestor alikuwepo Zanzibar, alimuona baba yake na Mpanzu alikuwepo ni Zanzibar. Sasa wao wakapata hofu kuwadanganya wana Simba. Sikiliza, wana Simba washaye kudanganya kuhusu Jean Baleke, katafuta interview za huyo mwenyekiti, katafuta interview za msemaji wao. Walisema Baleke yuko kwa Simba kwa mkataba miaka 2, akati Baleke yuko Simba kwa mkopo. Au mshasahau nyewe watu? Mshasahau?
Lakini mmelijia juu sana hili.
Ngoja kwanza.
Kwa nini Mpanzu?
Hoja ni moja. Hoja wa Tanzania wasidanganywe katika karne ya 21. Hatupaswi kudanganywa. Watanzania wanapaswa kuambia ukweli. Katika nchi hii Simba ashakumleta mtu anaitwa Manzoki.
Ndio.
Wakasema Manzoki tumemsajili. Akaja kwenye mkutano mkuu, baadaye Manzoki ameenda China. Kwa hao wanadanganywa. Sasa hii Tanzania sio dampo la kuwadanganya watu. Watanzania wana maarifa ya kutosha na wanafahamu vitu vya kutosha. Ndio maana tukasema mimi nionekane muongo kama kweli hayuko kwa miezi 6, waoneshe mkataba kwa Tanzania. Na mimi nakwambia, sikiliza. Sisi tukihitaji jambo letu, hakuna timu yoyote anaweza kutuzuia.
Nyie mkihitaji jambo lenu
Sisi hatuna tofauti na Real Madrid au National.
Al Ahly.
Wakihitaji mchezaji yoyote Afrika, wanakuja kunyang'anya au na kaba tu wanaondoka naye. Real Madrid wakihitaji mchezaji yoyote, tafuta wachezaji wote bora duniani unaojua wewe. Waliwahitaji wakina Beckham, wakina Zidane, wakina Figo kuna ubora wao. Umeelewa? Wakahitaji enzi hizo wakina Makelele kuna ubora wao. Real Madrid wakachukua wachezaji wakaondoka nao.
Ila leo
Yanga Sports Club msimu uliopita tulichokifanya ni kimoja tu. Tulisema tunahitaji mtu. Tunahitaji striker kama striker ambao limeshindikana kama Prince Dube ambao ni mechi 2 na pia goli 6. Tukasema tunahitaji striker kama hili. Sehemu gani? Tukaenda Azam. Azam kuna nani hapa? Tukapola Azam, tukaondoka naye. Tukahitaji pale Simba kiungo ambaye anaweza kufanya kurahisisha mambo. Tukasema mchezaji kuna nani? Kuna Chama. Tukaenda kutoa moyo wao. Kwani sikiliza msemaji, sikiliza.
mkimtaka yoyote anakuja.
Msemaji wao alisemaje? Akasema hawezi kumsajili Chama. Uongo kweli? Hatukumsajili.
Mmemsajili.
Sisi tukiamua mchezaji yoyote, tukimwona huyu mchezaji anaweza kutengeneza profile yake ikawa kubwa, tukamwona huyu mchezaji tukaweza tukamtengeneza kwa ajili kuwa mchezaji mkubwa, tunafanya. Sisi tukihitaji yoyote, na mimi nakuhakikishia, na hii inazungumza ukweli.
Kwa hiyo Elie Mpanzu mnamtaka kumbe.
Kama
Mnamtaka bwana mwalimu.
wewe unasema,
Mmekuja juu sana kuhusiana na Elie Mpanzu.
si unasema mchezaji yupo kwa mkopo, wenye timu yao wanarudisha baada ya miezi 6, wanamchukua mchezaji wao wanarudi Kongo. Baada ya kufika Kongo ndio watajua sasa.
Ila mnafurahi kusikia kwamba Elie Mpanzu hajasaini Simba. Kwa nini mnafurahi?
No, miezi. Unajua kwa sababu gani? Tunafurahi jambo moja,
Unamsikia lakini anasema kwa sababu mnamuogopa Mpanzu ndio maana mnafurahi kuondoka Simba.
kitu kimoja ambacho nataka kuelewa. Sisi tunataka kuonesha udhaifu ambao upo katika mpira wa nchi hii. Unasema mchezaji umesaini miaka miwili wakati upo kwa mkopo miezi 6, hawezi kuwafanya Tanzania kuwa wajinga. Unanielewa? Hiyo ya kwanza nataka tuoneshe huo udhaifu. Alafu jambo la pili, kwani huyu Mpanzu ana kitu gani cha ajabu duniani?
Ana.
Mpanzu. Inawezekana hujamfuatilia. Ana medali moja tangu ameumbwa na tumbo la mamake. Ana medali yani tangu.
Pacome ana medali ngapi?
Swali zuri sana. Pacome mpaka sasa hivi tunazungumza, Pacome ana medali 8. Yes, kachukua ligi kuu, kachukua ligi kuu 3, ligi kuu NBC na ngao.
Ila Mpanzu kwa sababu hajapata timu ambayo ilikuwa anabeba makombe na medali.
Sikiza. No. Ushinda kuelewa ili ujue sasa ubora wa mchezaji.
Mchezaji bora maana yake lazima kama hajapata timu ambayo abeba makombe na medali, si ndio? Kwa ni lazima aende kuna timu kubwa.
Ndio Simba sasa.
Katika timu kubwa hasa Tanzania, timu yenye mafanikio ndani ya miaka 5 hii mfululizo ni Yanga Sports Club.
Sio Simba kumbe.
Ina mafanikio gani? Yanga imechukua vikombe back to back. Yanga imefunga timu zingine zote. Yanga imecheza finali. Simba hajacheza finali sasa hivi. Kwa timu yenye mafanikio katika ardhi ya Tanzania ni Yanga Sports Club. Yanga msimu huu mdogo wangu, Yanga msimu huu wamechukua Toyota Cup mbele ya Kaizer Chiefs, kapigwa bao 4. Yanga msimu huu wamechukua ngao ya jamii, amempiga Simba, amempiga Azam bao 4. Yanga ameenda kuchukua kombe kubwa la kombe la Muungano. Umeelewa sijui? Yanga msimu huu ana medali 3 na vikombe 3. Ambao Mpanzu mpaka msimu huu hana medali yoyote. Unasema mchezaji bora.
Sawa.
Sasa hoja yangu ni nini? Kwanza ili wajue Tanzania, sio mchezaji mzuri Mpanzu, lakini hii kuonesha udhaifu watu waelewe. Kwanza Mpanzu amecheza dakika 1016 ligi kuu Tanzania bara. Dakika 1016 ligi kuu Tanzania bara. Ni almost amecheza mechi, yes, amecheza mechi 12 mpaka sasa hivi.
Siri zinafunguka huko.
Yaani mechi ambayo dakika sisi mechi 12. Hawezi kuamini mpaka sasa hivi ana assist 4. Ana assist 4. Yaani hizo assist hata magoli, yani magoli yamezidiwa mpaka na Baka mwenye magoli 4 na magoli 3. Yaani Baka beki ana magoli 4, Mpanzu ana magoli 3. Kiungo, yani Baka beki, yeye winga, sijachukua na winga wenzake wakina Max Nzengeli. Max Nzengeli yule mpaka sasa hivi ana assist 10. Unaelewa? Yule Pacome winga wa kulia kwa ana goli 9 assist 9. Yaani ana goli 9 assist 6. Yeye ana ngapi? Ana 4. Kwa hata kija Yanga maana yake ataanzia benchi. Lakini kwa hiyo profile sio mkubwa kiasi hicho. Lakini ndo hao. Winga Kibu Denis, winga Mpanzu. Kibu Denis mpaka leo ninavyokuambia na magoli 2 ligi inaisha. Mwaka jana goli 1 kwambia ndio winga bora.
Inatosha mwalimu, inatosha.
Karibu.
Tukutane Morocco.
Morocco, we sikiliza.
Tunaenda siku ya mechi.
Ngoja nimalize. Sikiliza. Oya, Ndimbo.
Inatosha mwalimu.
Mimi naandaa jambo kubwa. Naandaa jambo kubwa.
Utawaua.
Ataua mpaka nipe hela.
Sawa bwana. Huyo ni mwalimu bwana, anazungumza ya kwake. Siku zote mwalimu akiwa mbele ya kamera, yeye anatakaga azungumze kuhusiana na Yanga yake. Tumemsikiliza vizuri. Endelea kufuatilia ndani ya PMTV, kuna habari zote za kimichezo ambazo sisi tunazifuatilia. Nilikuwa na Amani Ndimbo, mimi naitwa Kai na shukrani sana. Endelea kubaki hapa kwa taarifa zote ambazo zinaendelea.